Shehe, ulisema hapa ustadhi alikubalika. Mimi kimetokea kisa waki changu mwenyewe 2009, kaja kunifafanulia mwaka huu mwezi mmoja ndo anafariki. Nimeishi ndani ya hiyo siri, yani msielewi kitu gani kilichotokea. Anakuja kuniambia anafariki, na akaniambia, akanionya, usikiseme hiki ila nikiwa nimekufa. Leo nakisema mimi katika harakati za ujana nilikuwa mambo ya ustadhi haya nini, mimi sio fani yangu. Yaani kwanza nisome dini, ni swali tu nifunge, sio nikae kwenye jambo. Kwa hiyo na ni anjo yangu mingi, nenda South Africa zaidi ya mara 4, mimi naenda narunda narudi, naenda narunda narudi. Mara mwisho shehe, kila kitu kiko clear, kila kitu kiko clear. Na mzungu kanishika mkono kwenda Sweden, nikajilipue huko. Sawa? Kila kitu yani kiko clear. Ni kwamba tunachofanya kwenda ni kugongewa visa ubalozini, tiketi ni kuflight Sweden. Niko nimefika Dar es Salaam Magomeni, nimelala kwenye guest moja. Asubuhi naamka nakuja kuswali katika msikiti wako mwaka 2009. Kuja kuswali pale, nimefunga mlango, kila kitu nimefunga mlango. Yaani nimefunga wallet, kuna pesa, kuna dola nilikuwa nazo, nimeweka mezani na passport yangu. Naingia msikitini na swali alfajiri, nakuja na fungo yangu nafungua, nakuta kila kitu kipo, kila kitu kipo. Pesa ipo, ilikuwa kama dola 300 hivi enzi hizo. Passport haipo. Tumsalie Mtume Muhammad. Imesumbua sana shehe. Passport haipo. Huyu mwizi wa aina gani? Namuuliza mhudumu, kuna mtoto anasema hapana. Tena mhudumu ndio mumeosha mimi anakoroma. Nasema hakuna, mna funguo zote za ziada labda mtu kafungua. Nasema hakuna kitu kama hicho. Ana huyo mwizi gani ile passport? Aache hela dola karibu 300. Au nimeenda nayo msikitini? Nimerudi msikitini shehe. Pale nimeingiza mikono mpaka kwenye chambers. Tusale Mtume Muhammad. Nimeingiza mkono kwenye chambers ile labda tapata. Napanda kwenye madirisha ya chooni yale. Kuna mhudumu mmoja kwa yeye ni mtu wa Morogoro, nilikuwa nafahamu yuko pale. Namuuliza bwana, sasa unahangaika nini hapa bwana, kuna kitu nakitafuta. Kuna sehemu hapo umeona nani? Nasema hakuna sehemu yote. Ile imenipa taabu sana ile. Kwanza serikali imepata taabu sana kunipa passport nyingine mpaka nimeingizwa katika Interpol. Kwamba passport imepotea kwa namna gani utatueleza. Nikapata passport nyingine, akafanyika kufanyika. Imekuwaje ile? Sasa mwezi mmoja ustazi na wafariki ndo ananiambia kwamba Shabani ni mbishi. Nilikwambia toka zamani, kaa jamvini. Kaa jamvini utahangaika sana. Nikisema jamvini maana madrasa, sawa? Sasa ndo nakwambia ile passport nilichukua mimi. Tusale Mtume Muhammad. Wallahi. Kaja kuniambia mwezi mmoja ndo anafariki. Na akaniambia usimwambie mtu yote. Mpaka nabarikiwa fariki. Kwa njia gani? Aliingia, aliruka. Kwanza alikuwa anapeleka misuli na Dar es Salaam. Na kama hiki kisa kitakuwa kimekukereketa basi wewe hasidi, lakini kimetokea wapi? Na ndio toka hapo mimi nimeacha ubishi wa kutaka kwenda Ulaya, au kwenda wapi, nimekaa Jamvini. Na kweli mafanikio ya Jamvini nayaona hapa duniani na akhera nadhani ndio yatakuwa yako zaidi inshallah. Allah tupe tawfiki inshallah.